Tumewapatia list kurudia Afrika. Donald Trump ameleta sasa nyingine proposition ya kuweza kufungia hata nchi tofauti Afrika na ulimwenguni kote zisiweze kuja hapa Marekani na kupata visa.
Na ukiangalia sasa wale ambao wanasubiria matokeo, je, watakuja Marekani au hawatakuja?
Yes.
Wale ambao walikuwa na mpango wa kutaka kuomba kuja Marekani, hivi bado ile roho ipo au hawana imani kabisa kama watakuja kuangalia kuingia Marekani? Na wale ambao wanakuja hapa Marekani, Marekani inapata faida gani?
Yes.
Hayo maswala yote tutakuja kuyazungumzia katika video hii, na utakuja kusikia kama wewe utaruhusiwa kuja Marekani au kama utaruhusiwa. Sisi tunajua ni kipi kinaendelea ifikapo saa hii, tunajua ni ukweli uko wapi, tutakuja kuambia.
Yes. Result za green card ziko wapi? It just takuwa future ya green card, but also ni kitu gani ama ni value gani wewe ambaye unakuja Marekani unaletea Marekani, kwa sababu Donald Trump amesema sasa hivi ni kuangalia interest za Marekani na Americans.
Na tukiangalia kwa makini kwa sasa hivi, tunakuwa tunajua kipi kinaendelea ndani ya dunia ya sasa hivi.
Yes. Yeah.
Kuna watu wako wanarudishwa kwao, wale ambao hawana dokima wa sans-papiers, wale ambao wamefanya criminal, wamefanya makosa katika nchi na wamezuilia watu wengine kuingia hapa Marekani, na watu ambao wanataka kuja hapa Marekani kupitia hii njia ya green card nao bado wanasubiria matokeo, au wengine wanapangiwa kwenda kwenye interview.
Yes.
Sasa swali inayokuja katika kila kichwa cha mtu au akili ya kila mtu ni je, mimi nitapita kabisa katika hiki kipindi? Na ukiangalia katika misaada ambayo Donald Trump amefunga, amebana kabisa ile misaada ambayo wanajua wale watu wanapata kupitia hizi programa za wakimbizi na vitu vingine.
Yeah. So ukiangalia also hao watu ambao wanachunga result zao itakuwaje?
Like, yeah. Wale ambao wanachunga result za kwao kuja Marekani, yani wale matokeo ya kuja hapa Marekani.
Yeah.
Acha nikwambie kitu cha kwanza. Katika ile misaada yote Donald Trump ambaye alimfunga, ambayo hakuna hata mmoja ambaye anahusika na hizi programa za hao watu.
Yes.
Unajua hicho? Kwa sababu USAID ni zinasaidia wale watu ambao wako hapa Marekani au wako nje ya Marekani, lakini hajiziwezi madawa na vitu vingine.
Yeah. Na nchi ambazo haziwezi. Exactly. Yeah.
Lakini hii programa ya Green Card Lottery iko tofauti kabisa kwa sababu ni sekta ya serikali ya Marekani.